Nataka kuwaomba tuteremushe siasa ya hasira, tupendane. Jamii yenu ina bahati kubwa, umetupatia marais watatu katika nchi ya Kenya. Tunasema haleluya. Mimi nilikuwa mwandani wa Rais Kibaki. Worked with him for 10 years. I was his foreign minister. Kila wakati tukitembea, tukifika kwa marais huko nje, anawaambia huyu my foreign minister anajua kila kitu, yeye ndiye ataongea na nyinyi. Na tulilinda ngome mpaka Rais Kibaki akatengeneza nchi yetu. Mimi nawaomba hii nchi tusiichezee, tuishike. Peace is very difficult to define, but it's very easy to notice its absence. Wacha tukae pamoja. Mimi kule Bungoma ninatoka, niko na jamii yenu. Mwenyekiti wao anaitwa Wanene Kenneth. Nikipata barua za walimu namuita, nipe kijana moja, because you are part of my family. Nikipata barua za polisi namuita, nichukulie mtu mmoja. Tupendane, tupende nchi yetu. Things come and go, but Kenya will remain Kenya. Kwa hivyo Apostle, nimekusikia sana ukisema, "Who is this man? Who is this man?" Jesus. He's our great savior. Tunaomba ateremuke aombee nchi yetu, wale wanasiasa wenye hasira ipunguke, tupendane, tujenge nchi yetu. Wakati nilisikia mzee ametuaga, niliambia Kwenya nitafika nitoe heshima yangu ya mwisho, kwanza kukulipa wewe. Mama anga alipokufa mwaka moja iliyopita, ulikuja all the way to Bungoma na kunisaidia kumsindikiza. Watu wetu wa Kinangop, ukiona hii umati yote na hawa wabunge wamekuja, ni kwa sababu mna mbunge wa heshima. Yeye katika bunge letu, mbali na kuwa mbunge ambaye anahudumu muhula wa pili, tumemtunukia nafasi kubwa. Yeye ndiye wabunge wote wa Senate na bunge la kitaifa wamemchagua kuwa mwenyekiti wa kusimamia SACCO ya wabunge ambayo inashika mabilioni ya pesa, na hakuna hata siku moja tumekuwa na audit query. Anatulinda vizuri sana. Reading the eulogy ya mzee, I can see that the apple doesn't fall too far from the tree. Na tumeambiwa vile mzee amekuwa mjasiri, amelinda mama wawili wanakaa kama madada. It is not easy. Mi najua tu mbunge moja huko bunge ana bibi wawili na wanakaa nyumba moja, wachache sana. Mwingine ataficha bibi moja Nakuru, fiche mwingine Nyeri, atorokee Nairobi, na watu wanaishi hivyo kimungumungu. Lakini mzee ni mjasiri. Hata mmeona waliposema familia kuja hapa iombewe. I told the deputy president, this is one man who definitely left this world better than he found it. Kwa ile kazi yote amefanya kuleta hao wangwana hao.